Anawaambia ndugu zake mashetani, laqad adraktum at-ta'ama wal mabita inda hadha ar-rajul, leo mashetani wenzangu, chakula chenu na malazi yenu ni hapa. Mahala ambapo shetani analala hapo, anaamkia hapo hapo, hapa tusalimika na abadan, haitokuwa hiyo ni pepo, kutakuwa kuna mambo makubwa. Kwa hiyo Qur'an, dhikri, tasbih, wewe na familia yako nyumbani, mkiyafanya hayo itabadilika nyumba yenu, itakuwa pepo ya dunia. Watu wanaweza kukutizameni kwa hasad, mbona hawa hawana maisha kama yetu, nyumba yao wala sio nzuri kama yetu, familia yao wala haina uwezo kama yetu, lakini wametulia, wanaelewana, wanapendana. Sisi familia kubwa, tuna uwezo, tuna mali, facility zote za kuwajibu maisha tunazo, kutwa tunagombana, kutwa tunatukanana, kutwa tunapigana. Sisi tuna nini? Ushawahi kuziona familia hizo? Zipo, zipo, sina haja kutoa mifano, lakini zipo familia kama hizo, very rich family, lakini very disturbed, very stubborn family, zina matatizo. Watu wao haweshi kuuana, haweshi kupigana. Baba anampiga mwanawe, baba anamuua mwanawe, mwana anamuua baba, mama. Watu wamekuwa kama hawana dini. Liannahu lam yu'badu Allah, lam yu'bad Allah fi hadha albayt. Hiyo nyumba haikumtambua Mungu, hakuabudiwa Mungu, hakukusoma kitu. Watu wameishiishi tu, na mtu akipata uwezo kidogo anaacha mila ya Mtume, anaishi kimagharibi, anaona kwamba ndo anatatua matatizo, kumbe ndo anaongeza matatizo katika maisha yake. Vile vile miongoni mwa mambo yatakayofanya nyumba ziwe nyumba ni pepo, kula riziki ya halali. Jiepushe sana na riziki ya haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja hadithi, akamtaja mtu ash'ath aghbar yutilu safar yarfa yadai ila samaa yaqulu ya rabbi ya rab, anamwomba Mungu huyu mtu. Mtume anasema wa malbasuhu haram wa maakuluhu haram, malbasuhu haram, mat'amuhu haram, maakuluhu haram, anna yustajabu lah. Huyu mtu mavazi yake ya haram, malbas, wa mat'amuhu haram, chakula chake ni cha haram, wa malbasu haram, nguo zake ni za haram, wa mashrabu haram, kinywaji chake ni cha haram. Anna yustajabu lah, ni anna yustajabu, yani kaifa yustajabu lah, wapi, vipi Mungu atamtakabalia? Kwa maana kwamba pale nyumbani ukila riziki ya halali Mungu anatakabalia kile kitu, lakini ikiwa unakula riziki ya haramu hata dua zako hazipandi. Mungu anakukataa hata kukubalia dua yako, kwa sababu unakula, wewe ni mtu harami, mtu wa haram haram. Kwa hiyo kile chakula cha haramu pia pale nyumbani kinatengeza mazingira mazuri. Kile chakula cha haramu kile ndo bomu linaripua, inakuwa hakuna maelewano. Baadaye abna yatasharradun, mtoto kila mmoja anageukia upande wake, huyu anakuwa mwizi, huyu na hii mara nyingine inakuwa ni mitihani. Sisemi kila mtu alikuwa na mtoto mwizi yeye ndo asi mkubwa. Mara nyingine Mungu anakupa mitihani, taban mitihani ipo, mtoto anakuwa mlaunga, mtoto anakuwa malaya, mtoto anakuwa mwizi, mtoto anakuwaje. Lakini wallahi tunapokuwa tumekwenda sambamba na haya malezi ya Mtume, hutokea ikawa kidogo kidogo mitihani kama hiyo katika majumba yetu. Kwa sababu gani? Tunaambiwa laibhu sab'an, adibhu sab'an, sahibhu sab'an, mpe adabu mtoto wako kwa muda wa miaka 7, kisha msomeshe kwa muda wa miaka 7, na miaka 7 itakayobaki mfanye rafiki miaka 7. Sab'an fa sab'an fa sab'a, umegawiwa miaka 21, 7 7 mara tatu. Kwa miaka ya kwanza mulaaba, cheza naye, ndio unamfundisha. Miaka mingine ya pili mfundishe sala, Qur'ani, ibada. Ya tatu mfanye sahib, andamana naye, yale ambayo unayatenda wewe katika mambo mazuri, sharifa, kazi nzuri, muonyeshe, na yeye umpe majukumu madogo madogo, uone kama mtoto atakuwa munharif. Akiwa munharif, basi na wewe umeyafanya hayo, basi tu ni mitihani ya Mwenyezi Mungu, lakini jitihada umejitahidi, yale malezi yanayotakiwa umeyatekeleza. Utaona watoto wako katika taa. Ukimwita mwanao anakuambia labbaika ya abi, nimekuitikia. Hakuna nipe nikupe, matusi.
Ukimwambia ile anakuambia ile. Watoto wanang'ang'ana na wazee wao. Mama anataka hivi, baba anataka hivi, mtoto anataka hivi, hakubali, anataka hivi. Ukiingia katika baadhi ya nyumba utashangaa, huyu ndo baba au huyu ndo mama, huyu ndo baba au huyu ndo mwana. Baba ana sauti, mwana ana sauti kuliko baba, na ana amri, na baba anaweza kutimuliwa, na anaweza kukaripiwa, na anaweza kufanywa vyovyote vile, mpaka unashangaa mtu hasikilizi hata kauli ya baba. Leo mtoto unapomwambia nitakwenda kumwambia baba yako, anakucheka, eti anaenda kumwambia baba, ndo nini? Anajua hakuna lolote. Hata ukimwambia babake, huyo baba ameshindwa na huyo mtoto. Wapo baadhi ya watu hakuna marji, hakuna marji, hakuna reference. Watu wa zamani, Mtume alikuwa anawaambia, mimi nashangaa, yasubu rajulu aba, mtu anamtukana baba yake, kwa sababu akashtuka, ya Rasulullah, kaifa yasubu rajulu aba, vipi mtu atamtukana baba yake? Mtume akasema naam, yasubu aba rajuli fayasubu aba, mtu anapomtukana baba wa mwenzake huwa amemtukana baba yake, kwa sababu yule na babake ni kitu kimoja. Kwa hiyo baba wa mwenzako ni babako. Sasa leo baba yako mwenyewe humheshimu. Hata ukiambiwa bwana tumpeleke kwa babake huyu, unachekelea, kwa sababu huyo baba mwenyewe humsikilizi. Ndio utaona watoto washenzi, watoto ambao hawana tabia nzuri, waovu wa tabia. Hata ukienda kumshtaki katika familia yake, hata umwambie babake mzazi, mamake aliyemzaa, kwake yeye hakuna kitu chochote, kwa sababu tayari ameshakubuhu katika mambo ya maasi na madhambi. Yeye kwake imekuwa hakuna umuhimu hawa wazee, lakini ingelikuwa anajua mapema, waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bilwalidaini ihsana. Wale watu wa zamani akitajua mzee wake tu basi anarudi chini, mtakwenda kumwambia baba yako, basi bwana yaishe, usiende. Kwa sababu gani? Anampa heshima mzazi wake. Katajua mtu mkubwa, katajua mama alikuwa na daraja tatu, katajua kiumbe mwingine ghali. Lakini sio watu wa leo, sio sisi. Sisi hata atajwe Mungu hatuna habari, hata atajwe mtume hatuna habari, sikwambia atajwe mama au baba. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu, pale nyumbani tunaweza kuweka mazingira hayo, kutumia hivi vitu ambavyo kwa kweli tumevipa utla, tumevipa ijaza, tumeviacha mbali katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu azijalie nyumba zetu ziwe pepo zetu katika dunia, watoto wetu watoto wema, watoto wetu wawe watoto wazuri ambao watakuwa watatulea sisi baada ya kuwa watu wazima kama tulivyowalea wao wakati walipokuwa wadogo. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr wassalamata min kulli ithm wal fawza bil jannati wan najata minan nar. Rabbana arina al haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al batila batilan warzuqna ijtinabah. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith min adhabika nastajir. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا ولا إلى أحد من خلقك طرفة عين. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا مغيث أغثني يا مغيث أغثني يا مغيث أغثني. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Kesho inshallah kutakuwa hakuna darsa na kesho tutasafiri, tutakwenda Pemba biidhnillah. Watu wa Pemba wametualika kwa ajili ya mihadhara mbalimbali, na Mungu akijalia tutarudi siku ya Jumamosi. Darsa yetu itaendelea kama kawaida Masjid Salam, kama tutakuwa tumerudi salama insha Allahu taala. Kama itakuwa hatujarudi, pengine tutakuwa tumekamilisha na Jumamosi Pemba, tutajua.